Secrets of Heaven. Read understand.
Nataka kuzungumza juu ya siri iliyofichwa Yordani na siri iliyofichwa Siloamu. Hii ndio somo yetu ya leo. Tulikuwa pale wiki iliyopita na Roho ametuzamisha mpaka hapa ili tuingie katika kuomba kwa magharibi ya leo. Nawapongeza nyote ambao mnapita chini ya mvua kali. Bwana wabariki sana. Hatukutazamia kabisa kwamba mtu yeyote anaweza akapenya chini ya mvua hii, isipokuwa ni upendo wa Mungu peke yake. Tulisikiza habari za mtu anaitwa Naaman mkoma. Biblia inatuonesha kwamba alikuwa mtu wa maana sana, na kwa sababu ya umaana wake ikaonekana kwamba mfalme hataki kumpoteza. Akasikiza uponyaji unapatikana Israeli, Samaria, na hivi akaongozwa mpaka Samaria. Biblia inasema akaelekea kwa mfalme, kwa sababu alijua ni mfalme, alijua ana nguvu, na wenda waliwaza ni mfalme na nguvu za kumponya. Alipofika kwa mfalme akaonesha barua. Manake inaonekana tukisema mu Kiswahili hapa, alienda na ordonnance ya kuonesha mfalme kwamba ni wewe utaniponya. Mfalme aliposoma kile kibarua akasema, hii itakuwa ni kutafuta vita. Tangu wakati gani mimi nimeponya watu? Biblia inasema akapasua mavazi yake. Hakujua kwamba katika muji kuna nabii. Elisha akasema mumuite yule mtu huku. Nataka niambie mtu mmoja hivi, mara mingi Mungu anatokeza ishara fasi ambapo haukutazamia, kwa mtu ambaye haukufikiria. Na binti alimwambia vizuri, uende katika nchi yetu kuna nabii. Hakumwambia uende kwa mfalme, alimwambia kuna nabii. Lakini acha nijiulize hivi, kwa nini Naaman apite kwa mfalme? Ni kwa sababu mbili kubwa au tatu. Sababu ya kwanza, Naaman ni étranger, hawezi akaingia katika nchi ya watu. Hata kama anakuja kutafuta nabii, lazima apate utaratibu wa serikali. Watu wengine wanafikiri kwamba kuokoka ni kuwa juu ya sheria ya nchi. Hapana. Unaweza okoka, lakini kuna utaratibu lazima uelewe huko. Usisema kwa sababu unaokoka hauna plaque kwa gari yako alafu naambia watu roho ataniongoza, utafungwa vizuri. Huwezi sema kwa sababu unaokoka hutalipa umeme. No. Huwezi sema kwa sababu unaokoka unaweza enda benki ukamata pesa ukiongea lugha tu na hauna pesa kwenye benki. Hata kama tunaokoka kuna utaratibu wa kuheshimia. Sababu ya pili limtuma anaenda pale, alitaka kwenda kumwambia mfalme kwa ufunuo, kuna mtu wa maana mnaye lakini hamumjui. Mfalme hakujua kama prophet yupo kwa ile wakati. Mfalme anajua kwa sura 6-7, alikuwa hajajua lolote lile. Unajua, unaweza kuwa na mtu wa maana sana karibu yako, lakini watu wa mbali ndio wanajua maana yake. Mfalme angelikuwa anajua kama prophet yupo, asingepasua mavazi. Angejua kwamba Elisha yupo, angemwambia vizuri, usiogope, kuna mtu hapa anaweza kusaidia. Lakini kumbuka, wakati Elia alipanda, Mungu alimwambia aweke watu wawili katika kazi, mfalme na nabii pale pake. Kwa hiyo akaenda kumweka Yehu kwa mfalme na mwishowe akampaka Elisha kuwa nabii. Sasa kipindi kile ni kwamba mafuta ya nabii ilikuwa haina heshima na mafuta ya mfalme ilikuwa inaonekana na heshima, na wote walipata koti katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ikabidi ule apasule koti ya kifalme ili koti ya unabii ianze kazi.
Mungu atakuletea watu kutoka mbali sana ambao watajua maana yako iko wapi. Unaweza ishi na watu wa karibu lakini hawajui maana yako, wanakuona kawaida sana. Unaweza kuwa na mchumba asiyejua maana yako, bure anakuona hovyo sana. Kumbe kuna wengine wanaona katika ndoto zao wakikupata maisha yanabadilika. Mtu mmoja aseme amen. Jambo la tatu ilikuwa ni unabii wa kutayarisha Elisha katika ufunuo. Unakumbuka wakati njaa imeingia Samaria, aliyetabiri mwisho wa njaa ni Elisha samani. Sasa ilibidi mfalme aanze kujua kwamba kuna nabii hapa, hata kama kutakuja matatizo fulani, huyu nabii atasimama na atakuwa msaada kwetu. Thamani ya kanisa haiko vyombo tu, ni chombo ambacho Mungu ameweka kwa kanisa. Thamani ya mji haiko jinsi imejengwa, nimesema ni mtu ambaye Mungu ameteua katika mji. Na acha nikuhakikishie kwamba kuna muujiza yako utapata hapa, na watu wataamini kwamba yupo nabii katika mji. Nani yuko hapa aseme amen? Nitakupa mafunuo magharibi ya leo, utabarikiwa. Akapanda mpaka kwa Elisha. Soma Biblia. Elisha hakumpokea Naaman nyumbani kwake. Jambo la kwanza lile. Elisha hakuweka mkono juu ya Naaman kwa sababu Elisha alijua, I know I am a prophet of God, najua niko nabii, lakini ningali mwanadamu. Nitafasiria vizuri. Najua niko apostle, najua niko nabii, lakini niko mwanadamu. Manake Elisha akajua nikiweka mkono juu ya mtu wa ukoma itaniambukia, nikimpokea nyumbani kwangu ataacha ukoma. Nani ananisikia kidogo pale? Mtanisikia vizuri fasi nawapeleka. Vitu vingine uko kiroho sawa, lakini tumia nini? Elisha alijua ukoma si una uwezo ya kuiponya. Lakini Yordani inaweza ponya ukoma. Kwa hiyo Elisha akabaki nyumbani kwake. Soma Biblia nyumbani vizuri utaona Elisha hakusema akuje tukae kwanza, kwa sababu Elisha alijua vizuri ukoma ni nini. Na hata hivi pesa asingezipokea, kwani zinatoka kwa mikono ya mkoma, na akizipokea zitaleta matatizo sana. Hata kama Elisha asingelaani Gehazi, alikuwa ameshakuwa mkoma zamani bila kujua. Ukiona mtu ni mbaya usiseme mabaya yake, itaonekana tu hata fasi kwenye wewe huko. Watu wengine unaweza kuwa unaokoka lakini wana chachu, jitenge nao. Hata kama unajazwa roho, kuna vitu wanaweza kuambia mpaka vinakuinfluence akili. Yesu ndio anaambia Wafarisayo, angalisho na chachu. Anaambia wanafunzi, angalisho na chachu ya Wafarisayo. Elisha anajua I'm a powerful man, najua niko nani, lakini nikiweka mkono hapa naweza langula ukoma bila kujua. Kwa hiyo nifanyeje? Nimponye kwa mbali. Mtu mmoja aseme kwa mbali. Shika mkono ndugu yako mwambie kuna watu wasaidie kwa mbali. Sijui naeleweka vizuri. Mwambie pia kuna watu ongea nao kwa mbali. Acha nikupe ufunuo utakusaidia kabla niingie fasi naelekea. Ukisoma habari za Daudi na Goliath, Daudi hakupigana na Goliath. Amekamata topito, mjaledi, anaweka lijiwe ndani ya mjaledi, anakokota, anaachilia ili akamilishe vizuri kwamba vita si vyangu, vita ni vya Bwana, kwa maana Kristo ndio jiwe iliyo hai. Manake haikukuwa vita vya karibu, ilikuwa vita vya wapi? Kwa mbali. Angikaribia Goliati, Goliati anginiga ule kiana. Paka mafuta ya upako mnasema anayo, ingiangamia siku ile. Geukia tena jirani mwambie vingine vitafanya kwa mbali. Wewe jua mtu ni mlozi alafu na umwache nyumbani yako.
Acha arudie kijijini, mpigane kwa mbali. Vita vyote vya ndani vina nguvu ya kipekee. Ndio maana watu wengine Mungu ataona ni maadui kwako, atawatosha kwa mbali. Watu wengine ni wazuri ukiwasaidia kwa mbali, lakini kwa karibu inaweza ikalete shida mpaka utatoka machozi. Kwa hiyo anajua I have power, upako ninao, nguvu za Mungu ninazo. Lakini sasa kuponya huyu jamaa, aseme akatuma ujumbe akamwambie wende ujimwange ndani ya Yordani, ujinawishe mara 7, na tena atakoga mwili mzima ndani ya Yordani mara 7. Yordani tunaelewana vizuri, ni mtoni. Kugoga haina maana kujimwangia. Tuko pamoja? Ni kufanya nini? Manake ataenda mara ya kwanza anazama, mara ya pili anazama, mpaka mara 7. Jamaa akaona ni dharau. Mpaka akaambia ule mtu alikuwa anatembea naye bodyguard, akawaambia mimi nilifikiri jamaa atatoka ataweka mikono. Kama Elisha angelisikia angesema kuweka mikono. Maana hujui kama uko na ukoma. Wende nao katika neno ya nabii mna nguvu kuliko maombi. Wewe unaweza omba miaka, lakini mtumishi wa Mungu akikiri neno, wewe tii ile neno, kuna kitu itafuata. Nyinyi mmezoea Mungu amekanike kuruka ruka mpaka mtoke kivukutu. No, kwa neno la mtumishi wa Bwana maisha ya miaka inabadilikaka. Kupitia neno mlozi anaweza kulaani, kupitia neno adui anaweza kuangamiza, na kupitia neno mtumishi wa Mungu anaweza kubariki. Nisimame kuharibisha kila neno mbaya juu ya maisha yako magharibi ya leo. Nisimame kubomoa kila neno mbaya juu ya maisha yako magharibi ya leo. Nisimame kuvunja kila neno mbaya juu ya maisha yako, nikitangaza kwamba pote utafika utafaulu katika. Nani kwa hapa aseme amen? Jamaa akaenda akanawa mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara 7. Biblia inasema akapona ukoma, kisha mwili wake ukawa kama mtoto mdogo. Nianze ujumbe kidogo hapa. Tunaona siri tatu zilizo katika Yordani. Nimekupa revelation nikasema maana ya Yordani maana yake yule aliyeshuka. Yule aliyeshuka. Na tunaona kwa Biblia aliyeshuka ni Yesu. Kwani Yohana anasema hakuna aliyepanda mbinguni isipokuwa yule aliyeshuka. Manake kulimwengu wa kiroho Yordani ni Yesu peke yake. Kwa tafsiri nyingine, Elisha alitaka sema kitu ambacho sisi manabii hatutaweza, Yesu yeye anaweza weza. Akajua Yesu yeye hata kama anaweza gusa watu wa ukoma hatapata ukoma. Ndio maana hakualika Naaman nyumbani kwake, lakini Yesu akaalikwa nyumbani mwa Simoni mkoma, kwa maana yeye ni Yordani, hawezi ambukizwa ukoma, lakini anaweza kusafisha ukoma. Ndio maana kuna nabii ameponya mtu wa ukoma, lakini walipokuja kwa Yesu, kwa kile kitabu cha Luka wakoma 10, Biblia inasema akawaambie mwende mjioneshe kwa makuhani. Hawakupona kwa makuhani, walipona kwa Yordani, Kristo. Ndio maana walipokwenda kushukuru, mmoja akuja kushukuru kwa Yesu, kwani alijua ni Yordani imeniponya. Hata ukuwe nabii, uwe prophet, uwe apostle, kuna vitu unashindwa, lakini Yesu. Kuna wakati unaweza kuwa na nguvu za Mungu, kuna wakati unaweza jazwa Roho, kuna wakati unaweza toa sadaka na kuheshimia cha kumi, lakini kuna vitu utashindwa. Na ukiwa mchanga kwa imani unafikiri Mungu hakujua. Soma Biblia utaelewa huu nabii Elisha. Hata mtoto wa ule mwanamke Mshunami alipokufa, Biblia inasema akamwambia ule mama, mbona Mungu amenificha kitu hiki?
Watu wengi wanafikiri tukiwa watumishi manake yote tunaweza. No. Kuna nafasi tunakwama. Kwa maana Mungu anajua tukiweza yote hatutamhitaji tena. Kwa hiyo anatuachia mipaka fulani ili kwamba tumtafute usiku na mchana. Ndiposa anasema niite nami nitaitika, nitakuonesha makubwa usiyoyafahamu. Kwa hiyo wewe usifikiri kwa sababu uko na macho ya kiroho, kwa sababu unatabiri kwa lugha, manake kila kitu unaweza. Vingine achia Yordani. Na acha nikupatie secret yote. Ukiona kitu kinakusumbua sana na stress imekusumbua sana, achana nayo. Ambia Yesu, sitajiua juu ya mwanadamu, sitajiua juu ya kudharaulika, sitajiua juu ya kutukaniwa, sitajiua juu ya kusingiziwa. Hata kama watu wamekutangaza dunia mzima, mengine achia Yesu. Omba na ulale, piga mziki ya maabudu, amuka asubuhi, piga mswaki, mpaka watu wanasema mbona haka kakanasemewaka kwa saa mwenye uyue juu na yu hatani kwa zike, sina suluhisho. Weka mkono juu usema vingine na kuachia Bwana. Utajiua juu uolewe, utajioa, utakunywa sumu shuko na kusingizia bongo mkarti. Juu jamaa yako na kuchukia, unataona sama huyu damu zambaza. Ndio terem ya Bukavu hii. Nilikia sindikiza watu wengine. No! Vingine vinatushinda akili, achia Mungu. Kenye uliachia Mungu leo, kesho atapigana vita, anakuletea ushindi. Anakuambia vile tu uliniachia, kamata. Nani kwa hapa aseme amen? Shida zikiwa nyingi alafu usipozielewa unaweza kuongeza zingine shida. Yordani ilikuwa na siri tatu kubwa. Jambo la kwanza, Yordani ilielewa sanduku ya agano na njia ikaonekana. Yoshua sura 3. Yordani imegeuka njia kwa Israeli kupita mpaka kwenda katika mji wa Kanani. Sema njia. Siri ya pili ya Yordani kubwa sana, Yordani inakuwa na uwezo ya kuponya ukoma. Hakuna magonjwa mabaya duniani kama ukoma. Heri ukimwi, heri magonjwa ya kisukari. Sa ukoma unaisha na unatembea, unatembea na minofu inakatika, inaanguka barabarani. Hakuna dawa yoyote imetokea duniani kuhusu ukoma. Haina kalma. Na Mungu ametuonea huruma, ni moja katika magonjwa isiyoonekana. Manake ukipata ukoma, mshahara ni kufa. Mwisho ni kufa. Na ni ukoma inaambukia. Manake kwa ulimwengu wa kiroho, ukoma ni picha ya dhambi. Wakisema kwamba ile magonjwa, ile Yordani ikamtakasa, ikampurifie. Mkifaransa, kutakasa manake ni maovu. Sasa Yordani ina nguvu ya kuponya mtu yeyote ambaye alikuwa na majeraha ya dhambi katika maisha yake. Ndio Biblia inasema kwa Isaya 53:7 kushuka, ameonewa, amesaraulika, lakini kama kondoo aendaye kuchinjwa, kwa kupigwa kwake tumepona. Tumepona nini? Ukoma. Tabia yenye dunia inaweza shindwa kutosha ndani yako, damu ya Yesu inaweza kutosha tabia ile ndani yako. Hata watu wakuweke jela, wakupige fimbo, kama kuna tabia imekaa kama ukoma, nakwambia haitoke. Lakini Yordani ina nguvu ya kuleta uponyaji. Alafu siri ya tatu ya Yordani, imemfanya mtoto mdogo, sema kuzaliwa mara ya pili. Ya kwanza nasema ilipana njia, ikageuka njia. Ya pili Ikaponya. Ya tatu, kugeuza mtu kuwa mpya ama kuzaliwa mara ya pili. Napenda ile ujumbe sana. Rudilia ndani pamoja nami, sema hivi: njia, kupona, kuzaliwa mara ya pili. Sema njia. Muujiza unaoutafuta, baraka unaoitafuta, ndoa unaoitafuta iko. Na kuhakikishia vizuri, shida ni njia. Mbinguni iko, shida ni njia. Akili zimekujaa kichwani, lakini ili kwamba zigeuke pesa lazima upate njia sahihi. Upako nao connection kuzipata, lazima Mungu afungue njia sahihi. Sasa Yordani, Yesu ye mwenyewe amesema mimi ndimi njia. Hakuna njia ya mafanikio duniani isipokuwa Kristo. Hakuna njia ya kubarikiwa isipokuwa Kristo. Hakuna njia ya kuona uzima wa milele isipokuwa Kristo. Mtu asikudanganye akwambie kuna tamaka mafuta, kuna kitu kakupakala, kuna kairizi, mwambie toka hapa. Naamini Yesu ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Chochote unachokihitaji Yesu anabaki njia. Kwa hiyo usihangaike, hutakosa njia tena. Yordani ni njia, na ukiingia ndani yake anaponya, na akiponya anakugeuza kama mtoto. Sawa, tuko pamoja? Bado kuna nafasi inaelekea. Sasa Yesu naye anakutana mgonjwa. Niseme kwa tafsiri nzuri, Yordani inakutana mgonjwa kwa Yohana sura 9. Na huyu mgonjwa hana ukoma, lakini ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Yesu anaelewa vizuri, huyu hana lazima ya uponyaji, ana lazima ya kuona. Niko naeleweka hapa? Hii ni Yordani yenye inayua kama kuko ingine kisima yenye inaweza fanya kazi tofauti na mimi. Mimi ni Yordani, lakini Siloamu ni kisima. Na kwa Kiebrania nikasema Siloamu maana yake yeye aliyetumwa. Unaona tofauti kwamba Yordani maana yake yeye aliyeshuka, Siloamu maana yake yeye aliye sema kushuka na kutumwa. Hapa ndiko tu ujumbe wangu utakalia na itakuwa ujumbe mzuri sana. Yordani ni yule aliyeshuka, Siloamu ni yule aliyetumwa. Sasa tunaona vizuri kimafunuo kwamba yule aliyeshuka ni Kristo, lakini yule aliyetumwa ni Roho. Sijui tuko pamoja? Manake kiufunuo Yordani ni Kristo na Siloamu ni Roho. Rudilia yale mistari, sema Yordani Kristo, Siloamu Roho. Rudilia vizuri. Sasa kazi ya Kristo ni kugeuka njia, ni kuponya na kukufanya mtoto kidogo, manake kuzaliwa mara ya pili. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kufungua macho yako na unaanza ona mambo yenye wengine hawawezi wakaone. Nani amenisikia vizuri? Procedure za kiroho, kwa processes za kiroho, number 1 ni kwenda kwa Yesu kama njia. Usiende kwa Yesu kama fasi ya biashara. Usiende kwa Yesu kama fasi ya miujiza. Usiende kwa Yesu kama fasi ya kuua maadui zako. Uende kwanza kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya uzima na kuelewa Christ is my way. Yesu ni njia. Akishakuwa njia kwako, ataponya ukoma yako na atakugeuza mtoto kidogo. Kisha atakwambia usitoke Jerusalem kabla Roho hajakuja. Manake Kristo alijua haiko huyu kipofu ndio kipofu. Kipofu ni mitume ambao hawajaona kitu. Akawatuma Siloamu, akawatuma Jerusalem. Siku Roho alishuka juu yao, wakamwambia Petro acha kuhubiri. Akasema hatuwezi kana mambo tulio yaona na tulio.
Sasa jiulize kwenye mafunuo, wakati ambapo alikaa na ile turu mbele Yesu ampeleke Goligota, alikuwa hajaona? Yes, alikuwa hajaona kwa sababu alikuwa hajafika Siloam. Mpaka siku Roho anashuka ndio anasema siwezi kana mambo niliyoyaona na niliyoyasikia. Roho akufungue macho tarehe ya leo.
Kuna mtu mmoja ananisikia vizuri? Naenda taratibu, lakini naamini kuna mtu atanisikia. Sasa shika mkono ya jirani yako, mwambie hivi: kwa yule aliyeshuka jishushe, lakini kwa yule aliyetumwa mfuate. Oh, no, sijaongea vizuri. Nirudilie vizuri. Sema hivi: kwa yule aliyeshuka jishushe mara saba. Oh, pale nilitaka. Ya pili ni hivi: kwa yule aliyetumwa mngoje Yerusalemu. Si unaelewa kile kitu? Kuna mtu amenisikia vizuri? Sawa, niseme hivi. Yesu ni Yordani, alifanya nini? Alishuka. Sasa Naaman atafanya nini? Atashuka. Ukiona mtu iko na kiburi, ujue kifo yake iko karibu. Kuna wakati nimewafundisha kuhusu Yona, walipomtupa juu ya maji, maiti haikuonekana, wakaona anazama, watu wakajua jamaa amefanya nini? Amekufa. Lakini hawakukuwa na revelation ya kujua mtu akifa maiti inapanda, lakini mtu aliyezama hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho, ukimwona mtu yuko juu juu, mabega mabega, labda ana magonjwa kwenye makwapa au labda amekufa kiroho. Lakini wote waliozama, manake samaki iliwameza na watatapikwa kwenye destiny yao. Bila humility hautaendaka kwenye Mungu alisemaka uende. Hata ukuwe general, hata ukuwe meja, hata ukuwe mtumishi wa Bwana aliye hai, tofauti kubwa ya watu wana Mungu na wasio na Mungu si kuhubiri vizuri, si kuonesha miujiza, ni kujishusha tu. Watu wana Mungu wanajua kushuka, kwa maana wanajua anayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukimwona mtu ana mabega juu juu sana, ujue hakukutana na Bwana.
Ukisikia kijana iko nakwambia ndakuoa na usiogope, daeri mkonte mko desami bongo, mwenye iko na franga asemaki. Kiona tu mtu yuko mnivo ya ukamata ka telefone aoneshe iPhone, manake maskini hayakuwa na kitu. Hata mwese anakamata foto ya iPhone, maskini hana kitu. Wenzenu zile simu wanapatia watoto wa nyumbani. Wenzako wanunue telefoni ya bei kuonesha watu, wananunua telefoni ya kuingizia pesa. Anajua anytime ataingiza pesa kwa njia ya simu, alafu unabaki na tupicha picha tu, hata ukila picha, hata ukifanya piga mswaki picha, hata kwenye choo picha. Kuna siku utasahau unapiga yote. Mtu akanunua kagari lazima aanze sigamia tu magari. Wewe ni mchezaji wa mpira au namna gani? Watu wa fedha waoneshe fedha, kwa sababu hawafanyi vita na mtu, ni watu tu wanafanya vita na maisha yao wenyewe. Kwa hiyo wewe ukimwona tu mtu wa kiburi kiburi sana, ujue hana lolote. Watu wote wanaofikiri kwamba wako roho, wanakaa kiroho saa zote, wale wanadanganywa sana na saa zote. Wale wanajiona kiroho kuliko kila mtu ni wachafu zaidi. Mungu anatembea na mtu anajua sijue chochote, yote naishi ni kwa neema ya Mungu peke yake. Ni watu wasioshughulika na maisha ya watu wengine, wanadili na maisha yao wenyewe. Wanajua nikijifanya msafi kuliko kila mtu, kuna wakati Mungu atasema ole anayejifanya kusimama asije akaanguke. Kwa hiyo usipitishe muda kufikiria maisha ya mwingine. Oh, nimesikia wamekusema, nimesikia. Hata wewe haujasikia, wewe wamekusema zaidi. Mwambie jirani yako shuka. Siri kubwa sana. Mhubiri wa habari njema mwenye majitapo hana lolote lile. Kupanda kwa madhabahu watuongee habari za jamaa yetu, Habari za mke wangu mrembo. Kwanza ukiona mtu anatapa mke wake sana, wengi ni wajanja. Wengi ni wadanganyifu katikati ya watu pale. Wengi ni wajanja. Hapa nakuja kumtapa Kristo bwana harusi hapa. Sina muda wa kutapa mke hapa. Kwa hiyo mke wangu akisubiri kutapwa, asubiri fasi nyingine. Hapa ni fasi ya kutapa Kristo peke yake.
Understand.
Wewe unafikiri mimi sina gari ya kutembelea? Nishafika hapa niko natapa gari ya kutembelea. Sasa unajua gari ni viatu. Nyumba ni parapluie. Najua kitu tu cha maana ni kukaa katika mapenzi ya Bwana. Sasa unapoanza sema nimesafiri sana, nimekuwa Nairobi. Wenzako walikuwa mpaka Marekani na wakarudi wakusema. Et d'ailleurs, je suis docteur, je suis licencié et je pense que je vais décortiquer des choses. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Wapi ulisikia Yesu siseme hapa doctor ya hapa, hapa ni madokta. Nasema wale madokta ya malinete ya mateologie. Ah, l'humilité précède. Je suis un apôtre de Dieu, je ne sais pas. Est-ce que vous serez à mesure de se connecter avec l'onction de la révélation? Hakuna kitu. Mtu anaweza kaa pale chini na ana neema ya Mungu zaidi hata ya mtu mwenye anasimama. Unapofika mbele ya watu, shuka. Kisikia tu garçon unataka kufuata na anaanza mabega, acha yeye mbele ya wakati. Anaanza kukushusha. Dada, unaishi wapi? Hasa kwetu Ndosho. Ase wapi? Ndosho. Oh mon Dieu, mon roi. Est-ce que Ndosho hakuna watu wa maana? Kilijiwe hakuna watu wa maana? Turunga hakuna watu wa maana? Shida haiko kwenye mtu iko, lakini kwenye Mungu atampeleka ndio ya maana zaidi. Mtu asikuneglige, mtu asikudharau juu leo anatembelea kagari, we hauna kitu. Kaa fasi moya, le panier circule encore. Bwana atafanya na heshima itaonekana. Weka mkono juu, sema Bwana nifunze kushuka, nishuke.
Kuna brother moja kwa Biblia, Mfarisayo, ameomba akamwambia Mungu, mimi nimetoa sana moja ya kumi, nafunga mara pili kwa wiki. Na walikuwa wanaomba wawili, mpaka akaomba mwenzake kwa maombi, akamwambia Kristo, siko sawa huyu. Siko sawa huyu, huyu bure sana. Mimi
nimetoa sadaka. Na ilikuwa kweli. Anafunga mara pili, anatoa sadaka, anatembea katika sheria, lakini sasa anapiga kifua. Sikia huyu mwingine akasema, Bwana mimi sistahili hata kuinua macho yangu juu. Mtafsiri mwingine maana yake alitambia Mungu benyo iko na kuambia ni kweli, siko sawa. Sistahili kuinua hata macho mbele zako. Niko mwenye dhambi. Kristo akasema bila shaka yule aliyetambua makosa yake, yule ndiye maombi yake yalisikilikana. Katika uwepo wa Mungu tunapokuwa Yordani, shuka. Ndio maana maandiko yanasema kila goti litakunjwa na ulimi utakiri kwamba Kristo.
Mwenye atapata muujiza mkanisa ni attitude yake. Kuna watu wengine wako na attitude yenye hata mimi mwanadamu mimi nasema Mungu, ningelikuwa Mungu ningekumbuka huyu.
We peke tu nasema Lord, if I was God, this brother, huyu mtu analia hivi. Nimeona binti mwa Bukavu saa maombi mpaka makamasi inashuka na anasahau inashuka. Naona binti analia anatoka, kimwambia Mungu, hata dhambi gani unaweza shindwa kusamehe? Kuna watu wako na attitude in presence ya Mungu, anasahau kama alisoma, anasahau kama ni mrembo, anasahau kama anaombaka sana, mpaka anapasuka. Lakini wewe muungano na kuya na uko na contrôler pantalon ya $10. Nipige magoti kama no, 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 Seigneur tu es bon. Wewe uko unaona pantalon ya $20. Kama kuna watu ambao hawawezi jivuna kitu, njoo shie hapa. Ni kwa neema ya Mungu peke yake. Hatuna kitu.
Wenzenu tena bashughuli zake atakula nini? Hawana ile saa, ni question za wenzako ni kujiuliza atavala nguo ya kufanana na gari ya wapi. Unaona question ya wenzako, eske ile nguo itaconcorde na voiture ndatembelea? Wanamtayarishia gari ya bleu, anasema no no no, ni vale rouge, mtafute voiture ya rouge. Question ya wenzako ni kujiuliza ndatembelea pays gani mwa hii mwezi, niende Espagne, niende. Donc question za wenzako kujiuliza, nishaomba, nishafunga, nifanye tena 7 jours ya adoration peut-être. Bonga maniveau ya kujiuliza tena tutakula nini kesho? Uko maniveau tena ya kujiuliza tena ndalipa garantie yae. Uko maniveau ya kujiuliza tena ndalipa ile deni ya watu sangapi? Eske ndaolewaka tena au mimi ndazalaka? Uko maniveau ya kujiuliza eske ndakufa hii mwaka jua nitabiria mauti. Donc unaona ma question zako. Wewe wa maulizo ya vile saa mie maskini saa wewe. Tuache domo tuikale Yordani, tushuke paka Mungu atuonekanie. Hatuyakuwa na kitu. Geukia voisin mwambie pardon voisin, hatuna kitu. Wakati tungali muombaji wa mahitaji, to kila kidogo tu na baba niko tena hapa, Mungu wa mbinguni naangalia baere. Weye kala fasi moya mpaka siku maombi yako itatoka mu mahitaji, unaingia mu adoration. Nani amenisikia vizuri? Ushatoka mahitaji, manake huna tena kia kusumbua. Unakuwa unafanya hata siku 7 za kumwambia Mungu uko mwema, hakuna kama wewe. Nikiona watoto ulionipa, nikiona wokovu Baba, nikiona hizi nyumba 18, nikiona hizi ng'ombe zenye ziko zinaza. Unaona maombi inakuwa ya maadoration. Hii maombi ya kusema Baba nawakanyaga, naua, nachinja Baba, naongoa mtu mtumbu ya mweko na deni yangu. Hauna kitu. Mungu atufundishe kushuka. Franga yako ya kapitale inaweza kuwa stock ya mtu mwingine. Stock tu, stock tu. Chaque mois anaambiaka bibi yake kamata 1500 fanya stock. 1500 wende ufanye stock. Ore wewe ukiipata jeudi mbili hautaonekana. Watu nakupigia simu mbona onekana ase? Jeudi miracle Bwana ametenda. Ametenda ngapi? Nishona mwanamke iko naleta maplainte kwangu. Inchi ya inchi aseme apostle niombe bwanangu anipandishie frais de poche. Nikamwambia nakupatia ngapi? Ase $3000 par mois, frais de poche ya 3000. Nikakumbuka kama mie hata 3000 francs abaipataki upande mwingine. Kisha nikamwambia manake Mungu atuonee huruma. Unaona mimi kizuri yangu, mimi nikikuwa presence ya Mungu vraiment mimi najifaka duru. Ndio maana kuvoyager ni ya bien. Unaweza kuwa na makiburi ya maombi, unawaza uko na mahaki kwa Mungu, kumbe hauyaona venye biko na haki. Kuko wenzako waisha jengea Mungu mahekalu za heshima. Meiko naambia Mungu nifunulie nikufanyie tena nini? Siafaka kitu mpresence yako. Meju ulikumbuka jana ukatoa 20,000 francs, leo unalipisha Mungu. Kumbuka baba. Kumbuka. Baba umesema hautakula cha mtu bure. Yordani, Yordani, Yordani. Yordani. Shuka mara saba. Unajua maana ya kushuka mara saba? Saba ni utimilifu au kamilifu. Maanake Bwana anatafuta uexagere muhumilité mpaka ukuwe mkamilifu mkushuka. Shuka. Fika kipindi ambacho maisha yako ndio inabadilika, lakini wewe haubadiliki. Ngali unasalimia wale wale, unacheka na wale wale, unaongea na wale wale. Na hapana, Mungu alisha kuinua, hauwezi tena zuia makiliti ya Kiswahili. Unaanza kuuliza mwenye atahubiri, qui va prêcher aujourd'hui? Est-ce que c'est apôtre? Il va prêcher en Swahili? Oui, c'est en Swahili. Ah oui, ok, donc je vais venir le dimanche prochain. Dimanche prochain, je serai là parce que moi, les choses de Swahili, ça m'échappe. We, maombi yako ilikuwa ya Kiswahili.
Na ikajibiwa mu Kiswahili. Sasa inakuwa ça t'échappe. Unaanza ongea na mtu anakuwa na pumuzi maneno. Kaneno kadogo tu anakuwa unaweza pita. D'ailleurs ushamaliza. Njoo watu wenye Mungu anasemaka huyu ningempatiaka mio huyu. Kuko benzenu wanapita mwa mvula na iko na quelque chose. Hana crise, hana shida, anakia tu mvula kutafuta uso wa Mungu. Unajua nimesema kitu kimoja, acha niseme hiki. Kongo watu wengi hawapendi Mungu. Acha nikwambie vizuri. Watu wengi sana hawapendi Mungu. Ni utafiti nimeufanya na ni moja katika vitu vinafanya mpaka saa hizi nibaki Kongo. Kuna nchi zingine ambazo vile vitu ambavyo mnafanya mnamwambia Mungu atende huku, kuna nchi zingine ambazo ni nchi imetenda. Kuna nchi zingine ambazo, nitege masikio vizuri, vile vitu ambavyo mnakuja kumsumbua Mungu awatendee, kuna zile nchi ambazo vile vitu Mungu anavitenda. Manake security ni kubwa sana, watu wana makazi, watu wanapata pesa. Unajua kuna wakati unaweza kuomba Mungu nipe ndoa, kumbe ndoa zenyewe ziko, lakini pesa za kuoa ndio hauna. Sasa unakuja kusumbua Mungu nipe kazi, wakati ambapo nchi yenyewe ingelikuwa sawa, kazi ingepatikana. Unakuja kusumbua Mungu nikinge baba wa mwizi aturunga, wakati ambapo security ingelikuwa kubwa, ile wa mwizi wangeonekana. Sijui unanisikia vizuri. Sasa watu wengi wakitoka Kongo wanaenda Ulaya, wengi wanaacha Mungu, wanakaa kwa mambo ya bure bure. Ni wachaguliwa tu wanabakia kumuomba Mungu, kwa maana vitu ambavyo alikuwa anatafuta kwa Mungu huku anavipata kule kirahisi. Nani amenisikia kidogo? Na hapa ndio shida iko. Ukiuliza watu hapa, wewe shida gani? Makuta kulipa nyumba, Mungu anikumbuke. Wewe shida gani? Kazi ya mikono iliisha baba. Shida gani? Si unajua sina bwana. Shida zile zote ni shida ambazo zimejibiliwa na wanadamu. Bwana amesema isichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Mungu anataka siku utakuwa na vyote unavyovihitaji, Mungu abakie sujet yako ya kutafuta usiku na mchana. Kama mtu ana kazi 7, 3, kazi 4, kazi 2, atahitaji pesa za kuoa. Wako vijana wengi hapo wako tu wanasema Mungu anipe mchumba nifanye harusi. Sasa ukiangalia mfuko ya jamaa, konti hamna kitu, unaelewa huyu hana kitu, ndio maana anasumbua Mungu. Ndio utaona wengi baada ya kupata mafanikio mabega yanainuka. Manake hawapendi Mungu, wengi wanapenda vya Mungu. Sijui naeleweka vizuri. Kuna tofauti sana ya kupenda Mungu na kupenda vya nini? Vya Mungu. Pale nawavunja moyo. Cha kizuri pale ni mzee anaongea. Kwa hiyo hata kuomba msamaha kwa sababu nakutayarisha kwenye muujiza. Manake hata kama muujiza ikifika isiondoe upendo wako kwa Mungu. Hata kama ukisabia $1 million unaitia kwa mfuko yako, usiache kutafuta Mungu. Attitude yako ya adoration endelea nayo. Sasa umeuza simu nyipi alafu unasumbua watu kanisani kufilme na hamna moto. Wewe hauko kameramani hapa. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu hauna kwanza lazima binadamu wote akuone. Unataka Mungu akufanye kuwa sawa. Juu Biblia inasema na mtakatifu aendelee kujitakasa. Yordani ni kushuka, lakini Siloamu ni kusubiri, ili Roho akikuja atufungue macho. Kupona ni sawa, kupata njia ni sawa, lakini kufunguliwa macho. Weka mkono juu, sema Mungu nifungue macho. Hapa nitaleta kitu kidogo kwa kumalizia. Macho ya kiroho inakuwa fumbo kubwa sana. Mpaka kuna watu wanasema nilikataa ule mchumba kwa sababu hakukuwa mapenzi wa Mungu. Nilipenda ule bwana kwa sababu ni wa mapenzi ya Mungu. Sometimes it is very hard to understand it. Kuna wakati fulani inakuwa vigumu kuelewa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ina rangi gani? Mapenzi ya Mungu ni aina gani? Na inasumbua watu. Mwingine anasema na nilitoka mwa ile ndoa nikaenda kwa ndoa ya mapenzi ya Mungu. Na kwanza Mungu akanambia ile kazi niache, na akanipa ya mapenzi ya Mungu.
Magonjwa ya Afrika hasa Kongo, watu wengi wanajifanya kuona na ni vipofu. Na Kristo ameambia Wafarisayo, mna macho ya kuona lakini hamuoni. Watu wanafikiri wana macho ya kiroho. Watu wengi sana anafikiri macho ya kiroho, lakini sasa ukimwangalia mwenyewe maisha yake yanakataa. Ukimwangalia mwenyewe kuna vitu aone, alafu anakuambia na macho ya kiroho. Na shetani akishajua ninyi mna kiu ya macho ya kiroho, hata pepo anawatumia kwa ndoto ili mseme mmeona vizuri. Watu wengi maisha yao inahangaika. Nimemwona mtu anahangaika barabarani mpaka saa hizi amekataa mwanaume, anasema Mungu amenikataza. Sasa leo ni kahaba. Mapenzi ya Mungu. Wengi wanaolewa pia vibaya. Ameolewa anasema ni Charlotte Jaliki, na mimi najua tu ni wa mapenzi ya Mungu. Nani amekufundisha vibaya? Vitu vikikaa sana kwenye mawazo au kwenye moyo vinaweza kuya kwenye ndoto, na vingine havikae kwenye mawazo, lakini shetani akitaka kukuvuruga anakuletea vitu mpaka unasema una macho ya kiroho. Le Seigneur m'a révélé. Et d'ailleurs Dieu m'a dit, moi je ne marche pas dans les ténèbres. J'ai la précision des choses. Mungu akakwambia we, Mungu wa mbinguni akakwambia, na ukabaki vile vile ulipo. Mungu wa mbinguni. Mungu. Pale kuna magumu sana. Uliza voisin, mwambie Mungu, muwe na woga. Muwe na woga ya kufanya kila kitu mnasema ni Mungu aliwaambia. Oga, ogopeni sana. Mungu haiko radio nisi. Ye kama inafanya wiki haiseme tunaanza pata simu, mshaenda wapi? Mungu hata anakaa kimya miaka anabaki Mungu tu. Anasema sana nataka na siku anataka. Simeona mtu anatabiria mtu hapa anatumbu kabambi anamwambia wewe utazaa. Wewe utazaa. Sasa yule mama ni mjane. Hana mume. Sasa nikauliza mtumishi inakuaje kumwambia vile? Sasa nimeona mapasa mtumbu yake. Sasa nikasema hana mume. Akaniambia ni mapasa ya roho. Watu wanachezea madhabahu sana, watu wanacheza na Mungu sana. Ndio maana maisha yao inakufa kwa sababu wanakufuru roho. Mungu. Na hii somo nitaikalia kuhusu macho ya kiroho. Inasumbua dunia nzima sana. Na hapa ndiko ukiwa mtumwa wa kusema Mungu anasema, nakwambia mpaka utakulishwa majani mabichi machungu ya kuasha kwa jina la Mungu, kumbe ni uchawi bila wewe kujua. Mungu anasema ukamate mafuta upake mwanamke kwa kiungo cha uzazi. Mungu ndio anakupatia ufunuo ule, Mungu wa mbinguni. Na hapa naona Wakristo huwa wana shida ya kuiga kila hewa yenye iko. Akiingia mkanisa ya watu kurukaruka, naye kesho asubuhi nimeshasikia mama iko nasema tiri tiri tara tara tiri tara. Mkanisa watu walikuwa wanajazwa sana kanisa fulani, sitaki niongeje. Nikamfuata nikamwambia mama, tiri tara tara ni nini? Akafungua macho akanambia si wote wanasema sema, sasa mimi nikae kimya. Yeye akwenda mbali akanambia wote wale, uliza wale. Akanambia uliza wale. Tiri tiri tara tara. Fast fulani tulikuwa tumefanya maombezi, alafu kulikuwa jamaa mmoja alikuwa na shida kwa kichwa. Sasa moto inatembea kanisani, watu wote wanaanguka na pepo, wengine wanajazwa. Sasa yeye naye alikuwa na pepo wachafu tu, mpaka akajiona wamoya aanguki. Akaanguka tu. Anakuja kumnyakua akaambia shemasi, mnanipeleka wapi? Wakamwambia si tumeona unaanguka. Akasema huyu alianguka, huyu akaanguka. Mimi ningekaa kweli ningeheshimia mchungaji? Ilibidi nifuate maongozi. Mungu amenionesha katika ndoto. Mungu ameniletea. Wengi katika wale wanaosema hivyo, wengi ni wachawi. Nakwambia wengi sana wanawaita wengine wachawi, wengi ni wachawi.
Wengi wamepata shida katika society, katika majamaa zao. Unapaswa kuwa na uhakika sana. Ndio maana kwa Biblia utaona kwa Farao hauendi bila uhakika. Musa akauliza Mungu, nitawaambia ni nani amenituma? Katika uwepo wa Bwana usitoke kwa mizamizaa. Zipo chumba nyingi za maombi sana, wachungaji wengi wanaharibu maisha ya watu. Alikwambia kitu mpaka ukasema ni Mungu aliniambia kile kitu. Sasa kikakusumbua mpaka kufa kwako, kumbe si Mungu amesema. Na watu watakosa nafasi ya kutubia zile zambi. Wakati unatukana walevi, unatukana wazinzi, kumbe wewe unakufuru roho. Kuna siku utakosa nafasi ya kuitubia. Mimi nimeona mtu amekuja kuniambia Mungu amesema. Sasa unabii mwenyewe ameniambia ni tofauti na maisha yangu. Nikamwambia jamaa, kama kazi zimekosekana, kuja nikuombee upate kazi. Nilipotomboka mara pili mara tatu, alafu akanambia mzee, Mungu anisamehe, nimeishi maisha miaka. Na hawa ndio wanashusha nguvu za roho. Wenzenu waliofikia kipindi cha kwenda Siloamu, kwenda kunawishwa macho na upofu iwatoke, ni watu waliosubiri, waliopanda kwa chumba cha juu. Soma Biblia yote vizuri, utaona wakina Paulo, wakina Petro. Uone, ukiona fasi Paulo amesema Mungu ameniambia, ni fasi moja au mbili. Katika maono Bwana ameniambia niende katika mji wa Makedonia, ni mara moja mara pili. Sasa leo ni singa, leo sijue ni mafunuo, leo ni kitu hiki na hiki na hiki. Don't joke with God. Msishushe heshima ya Mungu. Mungu nayewafundisha kweli anasemaka, lakini hapana saa zote. Na akisema kuna shabaha, na lazima kitu anasema kitokee. Hata katikati yenu hapa kuna watu wana macho ya kiroho, kumbe si macho, wamepandikizwa na wafalme wa anga. Mbingu ya pili imewazamisha. Na hii ni moja katika misiba itafanya watu wakose mbingu. Kwa hiyo mkubali, msikubali, injili haitabadilika. Injili inabaki injili. Watu wengine Mungu atakupatia maono kwa ajili yao, lakini Mungu akwambia uende uambie. Ndio maana mkiona hata kwenye maombi hapa nafuatilia kila kitu taratibu, kwa sababu kuna kitu mtu anaweza akatabiriwa alafu kinachafua kanisa nzima. Nimesikia mtu anatabiria mwingine kusema Bwana amesema usilale nyumbani kwako miezi miwili. Wewe usilale. Na ana mume ule mama wanamkataza miezi miwili asilale nyumbani kwake, arudi kwa jamaa. Akuja kuniambia ilikuwa ni siku ya tatu nabakia kwa jamaa yake. Nikamwambia sasa mimi sitakwambia Bwana anasema, nikamwambia mimi nasema funga kila kitu yako turudie kwako kunyumba haraka sana na ulombe Bwana yako msamaha. Na tulipofika pale Bwana akaniambia vizuri, ule mume akaniambia Apostle, angefanya wiki moja ni kwani nishachumbia Mariamu. Basi hii siku anakawiaka. Nishachumbia na foto, yakamcha foto. Akaniambia unaona anafanana huyu? Na mimi gisi mimi nakuwaka, nikamwambia yule mama. Njoo akaanza lia. Chérie pardon. Balinidanganya. Nikamwambia papa, kamata hivi yako tumuombee. Tukamwombea akarudia mnyumba. Lakini alikwambia ni Mungu alikuwa anamwambia. Mtasamba na makahaba na wanyang'anyi watu watangulia wengi. Kwa ile unajua ukipiratia hata signature ya gouverneur unafungwa vibaya sana. Sasa jiulize ya Mungu itakuwa namna gani? Ni courage ya hatari sana. Mungu amesema unipe vile viatu vyako. Mungu akakuima viatu akalomba vyangu. Mungu ndio anasema wewe ndio bibi yangu. Bro, haujui chumbia. Haujui panga mistari. Kaka, nimekulota mara ndoto mara hii saba. Hapa hakuna ile kitu. Ukipenda mtu muoneshe ishara za mapenzi. Unajua ishara ya mapenzi? Ishara ya mapenzi hata ukiwa naye kanisani ukimwangalia unacheka kidogo, unacheka kidogo. Ishara ya mapenzi. Akiwa na shida kidogo ya pesa unajibia haraka. Hujasema chochote kile, ishara ya mapenzi mpaka itafikia mnafika mbali sana. Kuna mtu amecheka kwa sababu hapa ameangalia pembeni akacheka kidogo. Sasa weka mkono juu, sema Mungu tusamehe. Tumekusemea uongo mara ya kutosha. Nataka saizi Mungu afanye mambo matatu katikati yetu. Mambo ya kwanza, atuponye laana, magonjwa ya kila aina. Jambo la kwanza. Jambo la pili, sitakwambia Mungu akufungue macho leo. Ukifunguliwa macho na hujakomaa utapigana. Nawaambia tu tukifunga ile mlango pale, kisha Mungu afungule macho yetu, tuonane murobe tunawazianaka. Hii viti, hii matiji microphone, hii makamera. Unaweza kuwa na mwanamke kukitanda, kumbe kuna kuombea ukufu. Sasa Mungu anakufunulia, unamtikisa, unamwambia sheria, unasema nimeongea na Reverend Josephat nikamwambia jana, ingelikuwa Abrahamu ni wa leo, ndio Mungu alimwambia atoe Isaka, na walikuwa wanaongea kwa simu na Mungu. Angefika nyumbani anazimisha simu, anatosha bateri na simu karte yake anaitafuna, kisha juu Mungu ni Mungu anaita mkiato. Abrahamu anadecroche, anapatia Sara, anaambia Sara ongea na Mungu. Mungu anaambia Sara nipe Abrahamu. Kuna kuwa fujo ya simu pale mpaka Sara anapatia Abrahamu, anaweka main libre. Mungu anasema nipe mwana wako wa pekee Isaka. Mkiato. Sasa Sara anapaswa angalia Abraham, iko na msinyale. Maki kuna mwambia uki Sisi tunapenda tuone Mungu alitembea na Abraham, lakini kutembea saa Abraham. We peke tu leo Mungu akwambie mtoto wako mlete kanisani bamuchinji. Ku Jehovah Nissi kumadhabahu na tumulunguzi. Tena haiko mbatoto sita wa upekee tena wa mubuzee. Utaniita nani? Utasema tu ase baba asante kumweka hadharani. Tushasikia vya mingi baba. Sasa leo hii we tu Mungu aseme saa hii sam kanisa ya mitume. Petro alifaulu aje akasema kila mtu alete document parti. Wakaanzia kiti ya kwanza. Document moja, mbili, tatu. Kisha Anania akasema Mungu enda bauzishi. Na waletea franka. Kameme naye ni mtu mu $10,000 akakia na 8,000. Akasema kia mtu kia msove kameme. Siwezi kosa vyote. Na Petro akamwambia kufa kumakuta yake. Sasa tu nifunge mlango pale, tunataka tuuze hapa. Niseme saa hii ale Dr. Fabrice mama kamata liste yote, kila maiko na parcel, biato, makatoto munyumba, ma television munyumba, mlete ukanisa. Wangapi wataniamini hapa? Sisa huyu asi atahama. Sasa tundaanza umwe ataangalia bibi yake, anaambia njoko nileta hapa. Njoo mimi nasikia yako radio. Bo sauti fanane mtu. Kisha anafungula mlango na mngoye ile siku inakuya. Niko naipanga. Tutauza hapa. Na juu tuuze hapa, viwanja vitaenda. Mimi nafahamu baya kuambia juu utakia kesho. Haiko leo. Ndio pale mimi nakwambia siwezi kuombea ufunguliwe macho wakati ambapo hujakomaa kiroho. Barabara kuna watu wengine vichwa iko chini, miguu iko juu. Sasa usipokomaa kiroho utapigana watu sana. Utanga we. Miguu yako iko wapi? Miguu yako iko wapi? Sasa wewe unawaza ulikomaa kiroho. Acha tu nikuelezee kwamba Mungu yupo na Mungu anaongea na watu wa Mungu wanaona, lakini ujanja umetawala. Twende Yordani kwanza, tushuke, kwa sababu Siloamu haiwezi katangulia Yordani. Twende Yordani kule tutakaswe, tuoshwe, alafu tuelekee kwenda Siloamu, ndipo macho yetu itafunguka. Tusimame.
Secrets of Heaven. Read understand.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.